CCM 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 CCM. Mashariki utakiona chama chetu, magharibi utakiona chama chetu, na kusini utakiona, utakikuta.
Na wanyama, natokea Likuyu Seka Magari. Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa chama, nimesimama kwa ajili ya kutoa ushuhuda wa mambo mbalimbali ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mpiga debe mkubwa Mheshimiwa Vita Rashid Mfaume Kawawa. Mheshimiwa mbunge, nikianza kwenye sekta ya barabara, sisi Likuyu tunazo barabara za aina mbili. Iko barabara inahudumiwa na TANROADS kutoka Namtumbo mpaka Likuyu. Barabara hii inatengenezwa mwaka hadi mwaka kwa kiwango kikubwa, na mwaka huu tumeondoa daraja la zamani katika mto Lumbegea na kutengeneza daraja jipya lenye ubora uliokamilika. Hizo ni fedha za Mama Samia. Mama Samia oye! Lakini wewe ndiye unayetufanya fedha hizi uzipate, bila wewe tusingeweza kupata. Lakini ziko barabara ambazo zinahudumiwa na TARURA. Tunayo barabara katika kipindi hiki tumefungua barabara kutoka Mtonya kwenda Muungano mpaka Kiburungutu. Barabara hiyo inapitika. Lakini kuna barabara inatoka Muungano inatokea sekondari ya wazazi hapa. Changamoto ya barabara hii tumeifungua, tujaweka kifusi. Ikinyesha mvua tunaweka baiskeli begani na ndara tunashika mkononi. Kwa hiyo ikikupendeza Mheshimiwa mbunge, katika bajeti ijayo uone namna kuweka kifusi kwenye barabara hiyo. CCM oye! Tumefungua barabara nyingine kutoka Mfuate kwenda Msengemu mpaka Mandepwende, nayo inapitika. Tuna barabara nyingine kutoka Kilimani kwenda Mgombasi kupitia Miembeni inapitika. Tumeimarisha barabara kutoka Likuyu kufika Mandela mpaka Miembeni nayo inapitika. Na niwapeni taarifa tu, katika wilaya hii keep left ya kwanza round about ya vumbi iko Miembeni. Kwa hiyo ndugu zangu mnaokwenda kule kufuata dawa za Kimsumbiji, mkiwa pale keep left natakiwa mtulie. Mnaweza mkataka mfike Mandela, kumbe mnatokea Mgombasi. Kazi yote imefanywa na Kawawa. Nani kama Kawawa? CCM oye! Sekta ya umeme, mheshimiwa, wakati tunamaliza na serikali ya awamu ya tano, ni kijiji kimoja tu kati ya vijiji vitatu ambavyo vilipata huduma ya umeme, nacho ni kijiji cha Mtonya. Lakini baada ya kuingia wewe na Mama Samia, tumefanikiwa kupata umeme katika vijiji viwili vilivyobakia. Sasa hivi ninavyosema, Likuyu umeme unawaka, Mandela umeme unawaka. Kazi inayoendelea kwa sasa ni kupeleka umeme kwenye vitongoji. Tunapeleka umeme Mfuate, tunapeleka umeme kwenye pampu ya maji, tunapeleka umeme Tanapa, sekondari na maeneo mengine. Nani kama Kawawa? CCM oye! Kuhusu maji, mheshimiwa, kwenye kata yangu na vijiji vitatu, vijiji viwili vilishawahi kupata maji mtiririko, lakini kijiji cha Mtonya ndio kiko kwenye hatua za awali kwa ajili ya kupata maji. Imeshafanyika upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kuangalia chanzo cha maji, uwezo wa maji, maeneo kuweka virula vya kugawia maji, na fedha iliyotengwa ni shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuanzia. Juzi wakati nawasiliana na meneja ameniambia tayari mabomba yote yamekwisha nunuliwa, sasa wako kwenye hatua ya kumpata mzabuni ili kazi iweze kufanyika. Na sisi tupata maji mtiririko. Kawawa oye! Mheshimiwa mbunge, nyingine ni kuhusu afya. Kuhusu afya tuna ujenzi wa jengo la mama na mtoto pale Mandela. Kwa bahati nzuri wakati tunaanza tuchangia shilingi milioni 1 iliyotusaidia kusogeza matofali saiti ya kazi. Lakini kwa upendo wako ukatupa shilingi milioni 4 kwa ajili ya kujenga angalau kufikia hatua ya rinta. Lakini kwa sababu wewe una network kubwa na watu wengine, umetuunganisha na watu wa Mantra, tumepata shilingi milioni 36 ili tuweze kukamilisha jengo hilo. Kawawa oye! Mpaka sasa hivi milioni 100 zimeshatumika, tumeshaliezeka. Tunasubiri watupe hela zingine. Milioni 10 tumepata tayari, tunasubiri hela zingine ili tuweze kukamilisha. Likuyu Mtonya ni watu ambao tunalima sana tumbaku, lakini hapo katikati tumbaku ilipotea. Uongo kweli? Kwa utafiti wangu, vyama viwili, chama cha Likuyu AMCOS na Mtonya AMCOS, wote kwa umoja wao walikuwa wanalima ekari 50 tu.
Lakini mwaka fedha uliopita au msimu uliopita tumelima zaidi ya ekari 500 na tumepata fedha za kutosha. Na naamini mwaka huu watu wana hasira wameingia shambani, tutapata fedha zaidi ya hiyo. Shida yetu sio kukuomba hela ya mfukoni, shida yetu tupe fursa ya maendeleo, tuwe na fedha, tukunyweshe soda, tukunyweshe bia wewe. Kawawa oye! Msingi. Kuhusu elimu msingi, mheshimiwa, utupatia shilingi milioni 12 kwa ajili ya kukamilisha chumba kimoja cha darasa shule ya msingi Muungano. Tumekamilisha, watoto wanasoma, lakini tuna shida chumba kingine kimoja. Shule ina vyumba vya madarasa 4 tu, lakini inafaulisha kwa 99% kama sio 100. Walimu wako wanafanya kazi vizuri, lakini changamoto ni vyumba vya kusomea. Lakini tunashukuru kwa fedha ambayo tupatia. Lakini pia tupatia fedha shilingi milioni 53 shule ya msingi Mtonya, mradi wa EP4R kwa ajili ya kukamilisha madarasa mawili na vyoo matundu 12. Kazi ilifanyika kwa ufanisi mkubwa na ilikamilika. Kana kwamba hiyo haitoshi, ulitupatia shilingi milioni 38 kwa mradi wa Swash kwa ajili ya kukamilisha vyoo matundu 12 na mfumo wa maji pale shuleni. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Kawawa. Lakini pia kuhusu msingi tumepata fedha milioni 50 kwa ajili ya kujenga nyumba ya walimu 2 in 1 shule ya msingi Miembeni. Sasa hivi wako kwenye hatua ya upauaji. Hongera sana Kawawa. Tulipata fedha shilingi milioni 66 kwa ajili ya madarasa ya mfano ya awali shule ya msingi Likuyu. Madarasa yamekamilika na vyoo vimekamilika, sasa tuko kwenye hatua ya mwisho. Hiyo yote ni juhudi zako Mheshimiwa Kawawa. Awamu ya kwanza kabisa kwenye fedha za mkopo wa riba nafuu kutoka Benki ya Dunia, sisi Selous Sekondari tulipata madarasa 5 sawa na shilingi milioni 100. Kazi hiyo ilifanyika na ilikamilika. Tukaongezwa darasa moja kwa fedha za Uviko 19 tulikamilisha. Tukapata milioni 13 ya vyoo tulikamilisha. Tukapata milioni 20 kwa ajili ya miundombinu ya vyoo ndani ya bweni la wavulana pamoja na mifumo ya maji. Kazi hiyo pia ilifanyika. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana. Yako mengi ambayo ningeweza kuyasema, lakini kwa sababu ya muda na wengine wanataka kuwasilisha, lakini itoshe kusema Mheshimiwa,